Wanawake 74 kutoka kampuni zinazomilikiwa na wanawake pamoja na makundi ya wanawake katika kaunti ya Kwale wamehitimu baada ya kupokea mafunzo ya ujasiriamali. Mafunzo hayo yaliyotekelezwa na serikali ya kaunti kwa ushirikiano na taasisi ya kifedha yalilengwa kuwapatia ujuzi unaohitajika kukuza biashara zao. Mafunzo hayo pia yalijikita katika elimu ya kifedha ikiwemo namna ya kutumia mikopo kuinua biashara.
Mnaonanga wamama wakishona hivi. Nikanunua machine na loan, imefika mwisho wa mwezi sijui kutumia ile machine, nafikiria kuiuza, sipati mnunuzi. Leo hii tukitaka kushona sweta tunabonyeza kompyuta, inashona usiku na mchana.
Can be able to tailor-made your product. Go with an idea what you want. What do you want for your business? What will make your business to grow?
Tunaona vile tutainua aje wamama wa Kwale. But the best thing kwangu ni Isa is the beginning of revamping Fanikisha.
Ni lazima tutafute mikakati mingi na bado tutaendelea, hiyo partnership iendelee ili tuweze kuwaelimisha wengi.